Hilo ndo tatizo kubwa.
Breki yangu imefeli, haikanyagiki, ngumu, imekuwaje? Changamoto hizo sasa unazizungumziaje?
Hilo ndo maana unakuta watu wengi pale sehemu moja inaitwa Pipeline. Kama ushai kwenda Mbeya, inaitwa Pipeline. Kuna bomba moja la mafuta linaenda Zambia huko. Ukienda Mbeya hivi kuna utapajua. Sasa ukitoka huku Dar es Salaam au ukitoka Makambako ndo unaenda sasa Mbeya, kabla ya kufika Mbeya.
Makambako, Mafinga, wapi hapa katikati?
Achana na Mafinga, yaani umeshapita Mafinga yote, umepita Mafinga, umepita Makambako, unaenda mpaka utapita mpakani wa Makambako na Mbeya.
Mm. Na Mbeya mjini sasa.
Unaenda sasa ukishatoka, kwa hiyo unavyoingia Mbeya ndio unapanda mlima unaitwa Pipeline.
Mm.
Lakini kwa kwenda hivi unapanda ukiwa unaenda Mbeya.
Mm.
Ukiwa unatoka Mbeya unashuka.
Ukiwa unaenda
Ni kama almost kama kilomita 9 hivi. 9 au 10 unashuka.
unashuka,
Achana na Kitonga, Kitonga watu sio ule mlima wa Pipeline haukuonyeshi kama ni mkali.
tushazoea.
Lakini unaposhuka na gari ndio unajua, unajua kumbe mlima kumbe mkali.
Eh, unaposhuka ndio unapojua kabisa hapa ni mkali.
Kila ukigusa mguu kati hivi unakuta bado inaenda tu, sawa.
Bado naenda.
Sasa unakuta mtu anapotoka kule anaposhuka huko, labda almost labda dereva mgeni, ile breki anakanyaga anaachia, anakanyaga anaachia, anakanyaga anaachia, anakanyaga anaachia.
Ndio. Mhm.
Sasa ile breki unapokanyaga unaachia, hizi drum zinapata moto.
Ndio. Ni kweli.
Sasa unakuta sometimes mpaka gari inafuka moshi ile.
Inafuka moshi mpaka unakuwa kama kuna kitu kinachomeka.
Sasa yani mtu kashakanyaga we, kashatoka, kashachoka. Na nimewashuhudia mimi mpaka kuna rafiki yangu alikuwa dereva. Alikuwa anatoka kule naye, sijua dereva akishakuwa dereva mwingine anakuwa anajiamini na gari yake ile. Bwana inatela abachu hiyo au spadolu, mimi nikigusa tu mguu kati chuma inasimama.
Najiamini ana gari yangu
Yalitoka kule. Kashuka kashuka kashuka. Yaani ule mlima unaanzia ukishafika ile kama unajua madereva wengi watakuwa wanaujua ule mlima. Ukiwa unashuka ile basi ilifika katikati kuna kituo cha polisi. Sasa hivi wametengeneza njia mbili, ina maana wanaopanda wanapita huku, wanaoshuka wanapita huku kushoto. Ukiwa unapanda huku unapita kushoto. Ukiwa unashuka huku unapita kulia huku.
Mm.
Yaani nao utakuwa unapita kushoto, ina maana, si ndio? Kwa unatoka kule ni site yetu sisi, kwa Kongo ningesema sawa unapita kulia.
Ndio.
Kwa hiyo yule bwana akakanyaga kanyaga breki kule. Chuma inazidi kushuka tu. Inashuka.
Inapanda moto ehe.
Ishapata moto. Hakuna hapa tena, hapa namna tena kufanya tena hapa.
Hakuna.
Hakuna tena, kama bora komae. Yule bwana chuma ishafeli, yani breki hakuna tena.
Brake pad zishaachia hapo zimeisha.
Kwa sababu unajua unavyokanyaga breki mwingi, zile upepo unapungua kwenye gari, maana geji, sababu kuna geji pale inakuonyesha upepo.
Si kwa
Sasa yeye kashakanyaga sasa mpaka kuja kujaa tena na gari inaposhuka, na maana ukanyage tena accelerator. Kwa sababu sinashuka tu yenyewe na upepo kujifua, upepo ule kujifua inakuwa inachelewa.
eh, inashuka yenyewe na upepo eh.
Kwa hiyo akawa anashuka. Alipofika ule usawa wa polisi, polisi sio anamsimamisha.
Mhm.
Bwana mwendo kumbe mwenzao kashapagawa tayari. Unajua dereva akishaona chuma imeshafeli tayari, yani mawazo yake pale hayapo tena. Kwa hiyo anakomaa tu, anaomba Mungu atakalofika nalo huko. Alishuka ile, unajua ukitoka kule unashuka mpaka unaenda kijijini.
Mm.
Yaani wewe kijijini sasa uombee yasiwe magari pale katikati barabarani.
Mtihani kwa kweli.
Kwa hiyo bwana Mwenyezi Mungu alimjalia, alishuka mpaka kule kijijini akafika. Alipofika kijijini gari ikasimama. Alivyoshuka kaloana kila kitu, yani jasho nini, nguo zote kaloana.
Lazima uchanganyikiwe, subhanallah.
Pale tena kuendesha tena akawa ametulia.
Da, mtihani mzito kwa kweli.
Sasa mimi nilikuwa
Welcome to Samol Automotives. Samol Automotives, tiba ya gari yako.